Watu ya Kipsigis, mlinipigia kura, mimi nitakuwa mtetezi wenu, kwa sababu wabunge wenu haongei, seneta haongei, president haongei juu yenu. Riggy G mwenyewe ambaye mlipigia kura atakuwa mtetezi ya jamii ya Kipsigis, wasiendelee kuumia vile wanaumia kwa sababu nyinyi wa Kenya. Harambee! Aende asiende? Hata nyinyi mmeamua. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Sasa huyu jamaa, sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin, hatuna shida na Wakipsigis. Shida ya Wakenya ni mtu mmoja anaitwa William Ruto, lakini Wakipsigis ni wangwana. Siku Kipkalya Kones alikuwa waziri, alifanya kazi, Wakipsigis wakaheshimika, si ndio? Taita Toet alikuwa waziri wa Kenyatta akafanya kazi. Nyinyi mmetoa viongozi wa maana. Siku rais ameenda kutafuta ODM, amenyang'anya Wakipsigis kiti yao ya Kericho akapeana kwingine, na nyinyi ndio mlipiga kura. Na mimi siku nilipigwa ati naongea shares, nilikuwa natetea watu ya Kipsigis wapate haki yao kwa sababu walipiga kura kwa William Ruto. Harambee! Harambee! Mugari muko UDA, mugari muko UDA, iende isiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, ndio mpate viongozi bora bila kuibiwa tikiti, muingie chama chetu cha kitaifa, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Mimi nimefurahi sana, nilikuwa tunapita tukiwa na viongozi. Mimi nataka nikuje hapa nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Mnataka nikuje tualike mkutano kubwa, tuongee mambo yetu. Mimi nimwambie nyinyi, nyinyi watu ya Kipsigis, rais amedhulumu nyinyi. Amesema nyinyi kazi yenu ni kupiga kura peke yake, ati sio lazima mfanyiwe kazi. Mtu anachagua rais ajengewe barabara, awekewe stima, watoto wasome. Kwani kazi yenu tu ni kupiga kura? Kazi yenu ni kupiga kura? Mumetumika vibaya miaka mingi, si ndio? Eh? Pale ile shamba Wakipsigis wameuawa pale, na hiyo shamba huyu Aaron Cheruiyot wakiwa na rais wamechukua hiyo shamba, wanataka kuweka factory ya miwa. Wakipsigis 19 wameuawa pale, hata rais hakutuma rambirambi kwa hiyo Wakipsigis ambao wameuawa. Hao Wakipsigis ni Wakenya, mbona wanauawa kama kuku? Kwani ni makosa gani Wakipsigis wamefanya katika Jamhuri ya Kenya? Wanauawa kama kuku, wananyang'anywa mashamba yao. Sisi kama viongozi, imefika wakati tuwatetee jamii ya Kipsigis wawache kudhulumiwa na serikali ya William Ruto na serikali ya UDA. Harambee! Bomet hoye! Bomet hoye! Nataka tukubaliane, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term. Tuko na kiongozi wetu hapa, kiongozi maarufu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante Bomet oye! Hapa ni Bomet. Asanteni, tumefurahi. Chamgei mising. Mimi ni Kalonzo, tumetoka mbali na Wakipsigis. Hata nilikuwa na ndugu yangu the late Kones, alikuwa rafiki yetu. Hata alipoaga dunia, Mama Beatrice Kones alikuwa assistant minister yangu. Mnakumbuka huyo mama? Nakumbukeni wote wote, hata huyu waziri wa Ruto anaitwa Davis Chirchir, nimewahi kwenda kwake nyumbani in 2007, alikuwa campaign manager yangu, lakini sasa ameenda upande ule, haidhuru kile ambacho tunasema, na yeye ndiye anahusika na barabara. Juzi Ruto akasema huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake. Yeye kabla aende Sekuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Wangapi anasema aweke lami ya Kipsigis kwanza? Harambee! Harambee!
Kumbukeni, kumbukeni, naona Riggy G ameweka moto kidogo. Kumbukeni, ndugu Riggy G, ngoja haya jamaa nisikilize bwana. Wewe, asante. Ngoja sasa usikilize Kalonzo. Tumetoka mbali na wajamii wa Kipsigis. Hata wakati mwingine sasa natangaza ili wa Kipsigis waache kuambiwa ni wengi for nothing. Hata nyinyi mnapenda mtu mnampendea bure tu Chemabush. Si namna hiyo? Tutaenda sasa, tutaenda Kapkatet tufanye mkutano wa Kipsigis, waamue kwamba atakuwa pamoja na Wakenya wenzao. Mimi na dada yangu Sally Kosgei ambaye tulifanya kazi wakati wa Mzee Moi. Yeye alianzisha wakati alikuwa waziri wa elimu. Ninamshukuru sana hapa Bomet alianzisha nao wote za National Polytechnic. Hiyo hiyo Sally aliweka ingine huko Sekuru. Tumpigie Mama Sally makofi kwa sababu huyo alionyesha uzalendo wa kuwa pamoja na watu wengine. Kwa hivyo Wakipsigis, jueni kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Kumbukeni historia ya Wakamba na Wakipsigis. Mnakumbuka? Hata kanisani tulikuwa zote AIC. Ni kweli si kweli? Alikuwa Bishop Birech, akitoka kuwa Bishop Birech anakuwa Bishop upande ule mwingine Ukambani, sasa ni Mulwa, mwingine alikuwa wakati ule mwingine. Hata kanisani wakati mmoja tulienda na Mzee Moi nchi ya Eritrea, tukaangalia ndugu Riggy G, tukaangalia, I don't know why President Isaiah alitupeleka kwa makaburi. Tukaona hapa Kipngetich alizikwa hapa wakati wa vita vya dunia ya pili, hapa Mutua. Tukaona hata kukufa Wakalenjin na Wakamba tulikuwa tunakufa pamoja. Huyo Ruto ndiye ameleta utengamano. Wangapi sema tutakubaliana tukae vile tulivyokuwa na jamii yote ya Wakenya. Kwa hivyo msidanganywe, msidanganywe. Dunia imeamua vile Riggy G amesema. Majani chai bei yenu imezorota kwa sababu William Ruto ameenda akaingilia kundi inaitwa Janjaweed ambayo inashtakiwa kwa makosa ya uuaji wa dunia nzima. Ni Waarabu ambao wanakuwa kwa juu ya farasi na kuua wananchi wa kawaida. Kwa sababu hiyo kuingilia mambo ya Sudan, mtu serikali ya Khartoum wakasema majani chai ya Kenya hatutanunua. Ndio naona bei inazorota. Kwa hivyo mimi nimekuwa hapa, hata nilikuwa kwa Mheshimiwa Mwaga, alikuwa anasema pesa mashinani. Wangapi wakumbuka Isaac Ruto? Alikuwa anasema hivi. Sasa wale watu wa, because my brother Isaac Ruto ni kama amesalimu amri, watu wote wa pesa mashinani waingie Wiper. Nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto na Sudi na mwingine anaitwa ambaye hata anaitwa Faruk, majina hayo. Kwa hivyo Kenya ni yetu sisi zote. Mkituona msee, sisi ni wazee, tunataka kushikanisha Kenya iwe kitu kimoja. Vile wakimbiaji wanaokimbia mbio za kila mahali cross country, champions wa dunia yote wa Kenya ni jamii wa Kalenjin, and we want to celebrate them. Huo msimamo ambao ni umeonyesha wazi vile Mzee Moi na sisi, na hata nimeanza kuelewa, rafiki yangu Gideon Moi aliitwa na Ruto, akaenda akaambiwa, hey, usikimbie, wacha kiti ya Baringo, ati nitakuweka kwa serikali. Mumesikia Gideon Moi kwa serikali ya Ruto?